Yes, okay, mimi ni Fadhili Komba lakini nipo na Edita Chiwaligo, binti wa Chiwaligo. Tumekuja kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kubwa zaidi ni siku za hivi karibuni kumekuwa na utata kidogo kupitia Insta story ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika industry ya Bongo Flava. Harmonize alikuwa ameposti vitu vingi sana kuhusiana na yeye na aliyekuwa mpenzi wake, naamini hapa namzungumzia Kajala. Amezungumza mambo mengi sana kupitia Insta story yake. Kubwa zaidi lilozua hisia za watu wengi ni kwamba Harmonize alisema ameshawahi kumsaidia babake Kajala kupitia IG ya Harmonize. Alisema hivyo, nishawahi kumsaidia babake, mbona asemi na vitu kama hivyo. Alisema pia kwamba alishawahi kujenga ukuta wa nyumbani kwao. Licha ya hiyo pia aligusia kwamba alishawahi katika kila kitu ambacho anakipata Harmonize, hasa kuna 10% ambayo alikuwa anapewa. Lakini pia Kajala siku za hivi karibuni baada ya kuzungumza na waandishi wa habari aligusia.
Okay. Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu niko nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%.
Sasa Bibi Kajala alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwamba amefunguka kuwa ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia baba yake mzazi. Sasa hiyo ni maneno ya binti yeye mwenyewe Kajala.
Lakini ukiwa katika mahusiano kumsaidia labda mzazi wa mpenzi wako si kawaida hiyo au inakuwaje?
Sio vibaya, ni vile tu upendo ambavyo mtu kumsaidia mtu sio kitu kibaya.
Kwa hiyo hata ile 10% ile nini ilikuwa ni kawaida sana kwa wao.
Ya, ile 10% kwanza sio tu kawaida, ni haki yake kwa sababu kabla ya hapo walikuwa na mahusiano, kwa hiyo kupewa kwa 10% sio kwamba ni kitu cha ajabu, ni kawaida kwenye mahusiano.
Okay.
Pia ameweza kufunguka kuwa ni kweli Harmonize alimpa 10% lakini ilikuwa ni miezi miwili kabla ya wao kuachana. Lakini pia Kajala amesema kuwa ni kweli alikuwa na password za account ya benki ya mwenyewe Harmonize, lakini ameongezea kuwa watu wengi wa Konde Gang wana password za benki ya Harmonize. Kwa hiyo sio yeye tu kwamba ndio mtu pekee aliyopewa password hiyo.
Okay, kwa hiyo kumbe kuna washikaji pia walikuwa nazo pale Konde Gang.
Yeah, so yeye tu ambavyo anakuwa kama ambavyo anasema kwamba ni yeye tu mwenye password ya account yake, bali na watu wengi sana wa Konde Gang walikuwa wana hiyo password. Na pia kwenye swala zima la Kajala kuhusu kuuza range, ambavyo kama tunavyomsikia Harmonize ambavyo ameweza kusema sio kweli. Kajala amejibu kuhusiana na swala hilo kwamba sio kweli kwamba hilo range aliuza, hapana, hilo range bado lipo. Na leo tumeweza kumwona mwanae Paula Kajala alivyoingia live Insta kuonyesha kwamba hizo range zipo kabisa, kwamba zimeuzwa.
Paula. Kwa chuma ipo na inasafishwa pale. Sasa hebu ngoja tutizame na tusikilize jinsi ambavyo Kajala alivyokuwa akijibu vile vitu ambavyo Harmonize alikuwa ameviweka katika Insta story yake.
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari.
Lakini bwana Harmonize ameweza kuendelea kumwataki bibie huyo. Leo pia ameweza kusema tafuta dawa mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka acha kubishana na watoto online, tia moyo usikute anajua, pengine anaweza kukutana na bango la take me back tena. Harmonize akaweka emoji ya kucheka. Kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi ni kumfuatafuata binti tu, reality unaijua wewe, mmeganda kwenye kitanda loji Gesti za South Africa ya US dola 40 kwa siku. Kuna neno akaliweka hapa, akaweka kuna neno akawa ameliweka hapa. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu akakuachia gari, ungeuza nini ufuate biashara ya akaitaja hapa biashara huko South Africa, eti chizi chizi ndio imemjengea mama yako mzazi Kimara huko. Kimara huko nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni, getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Amekuwa akiuliza hivi Harmonize. Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia chizi anatunza vitu. Amesema chizi anatunza vitu, anatunza vitu eh.
Huyo huyo chizi ambaye anamnunulia vitu, huyo huyo chizi ndiye ambaye anaambiwa, anaitwa maneno kama haya. Sasa hilo swala sijui limekaaje kwa upande wao.
Akaendelea akasema, getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi kuniuliza chochote. Akakwambia uje uje mwenyewe. Akaweka emoji, akaweka alama fulani hivi. Na ulivyomtamkia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja ni kufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli hujue. Lakini pia Harmonize aliendelea kumjibu Kajala kupitia IG yake.
Sawa, sasa hapa Harmonize tunaona alivyoendelea kumjibu Kajala kwamba maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka wote, tunafanya hili na lile, na miliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata gari moja. Akaeka emoji pale vya kusikitika. Sisi ni binadamu, kesho ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zukonde wataondoka na kila kitu, hawatamuelewa dada wa watu. Acha hii gari ya ndoto yake ifanye kuwa mmiliki halali. Kosa unakuta mnapoweka kadi za magari moja haipo, imeenda wapi? Napotafutwa kiutu uzima najiongeza tu kuwa mwenzangu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai. Kama pesa zinatafutwa kuna kuelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndio maana umekuwa ukisema akizoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata mtu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa ananidhania labda nimecheat na sijui ameloa girl. Lo, nadhani level ya wanawake wangu unaijua. Humgiki hata robo, mwizi mtu mzima.
Lakini pia Harmonize aliendelea, alisema Dapau hata mawigi na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi wiki before mwende Moshi mkashawishiana huko mnirekodi nazo unazitaka, alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita. Binti yangu wakati wendo mpambe unanizalilisha mara ngapi mie kushinda video? Una nyingine achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyokee bi mkubwa atulie, muda umeisha. Amesema hivi Harmonize, amemwambia kwamba Dapawe mnyokee bi mkubwa kwamba muda umeisha. Lakini pia vile vile Harmonize akiendelea kuposti katika IG yake amethibitisha kwamba atakuwepo katika Wasafi Festival huko Mtwara. Amesema nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara. Hakikisha unanunua tiketi unaijaza na ngwanda. Umesha imagine kwa ngwaru linapigwa live pale after 5 years. Sasa ameweza pia kuwaambia wanamtwara kwamba atakuwepo, na huu ni uthibitisho tosha kwamba yeye Harmonize atakuwepo katika Wasafi Festival huko Mtwara, na ameweza kuasisitiza pia watu wajitokeze kwa wingi waweze kununua tiketi ili waweze kuingia uwanjani washuhudie baada ya miaka 5 iliyopita.
Sasa baada ya Paula kuingia live na kuonyesha kwamba ile range ambayo alikuwa anaizungumzia mtu mzima Harmonize kwamba imeuzwa, sasa alionyesha live kwamba ile range ipo na bado wanaendelea kuitumia, lakini Harmonize hakulinyamazia hilo. Aliendelea pia kuliandika kwamba Lo, you can tell me how I know my ex zangu. Nilijua tu ataonyesha gari bila kujua unaonyesha kiasi gani, na wasitiri kama nyie vibuli, onyesha hata beseni mlonunuliwa na bwana mwingine. Akaeka pale ki emoji vya kucheka.
Niheshimuni na msiniongelee kwa ubaya, nimewasitiri sana. Ona nimeongea kidogo tu, pedi zimekuja. Maajabu haya, mtu ana miaka 20 hajalea mtoto, leo anapewa ubalozi wa pedi. Uchawi upo. Mastaa wa kike wote waliozaa hawa, karibuni just because Konde said buy one get one free. Nyie sitowaongelea tena. Hivyo ndivyo alivyoweza kumalizia Mwamba Harmonize.
Na kikubwa amesema kwamba atakuwepo Mtwara kwenye show ya Wasafi Festival. Naionaje?
Ni sawa kwa sababu hapo mwanzo kwanza aliweza kukanusha kwamba sito kuwepo. Sasa sijui kimemtokea nini, lakini hapo ukiangalia amesema kwamba nishalewa. Sasa atakapokuwa sawa sijui anaweza kabadili maamuzi au la, lakini kikubwa nunua tiketi kwa ajili ya show hiyo.
Okay. Jamaa ameshatoa kwanza, oya, okay, nishalewa sasa, lakini nitakuwepo hapo Mtwara na Ngwanda sijaona. Mimi na editor tumemaliza hivyo. Mimi ni Fadhili, lakini mwenzangu ni
Edita Chiwaligo.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa kila kitu ambacho tunakusogezea. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.